Kitabu cha mambo ya Malawi. Tukae. Stephen, Roho Mungu ameninenea hapo kwa mwenye amehudumu hapo. Usikize, ukiambiwa kitu usikie mara moja, ukikosa kusikia uingiza ndani ugaidi. Nasema utapata kiboko, alafu utafukuzwa. Na sitaki. Nasikia Stephen? So follow the instruction of the Lord, upokee haja yako. Sisikiza watu nje, watu wanasema nini? Sikia Mungu anasema nini. Ukisikiza watu wanasema nini, basi vitu zitakuangamiza, maisha yatakuwa magumu. Sikiza tu, sikiza tu, sikiza tu usaidike. Alafu nimepewa ripoti ya Neema, sikose kuipata. Ripoti ya Mama Pauline Hilda Omolo.
Kemea jirani yako, wala usichukue dhambi kwa ajili yake. Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana.
Sikia, yani usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Na hapo juu inasema usimchukie ndugu yako moyoni mwako. Ni lazima kumkemea jirani yako. Sasa tunaongelelea jambo kuhusu upendo number 1. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jirani yako akikosea, kama hao jinsi wamekosa kukuja na kitabu, tuwasamee ama tusiwasamee? Wangapi wanasema tuwasamee wenye wamekaa chini? Wengine wanasema msisamehewe. Kwa hivyo namba yenye nasema msisamehewe ni kubwa kuliko yenye. Sasa sijui mtafanyaje. Na maandiko inasema tumpende mandugu zetu. Natamani ukae lakini useme kitu. Kaa. Tusimame. Tusimame. Mmoja akae, huyu peke yake. Huyu ndiye amesema asante. Wengine stand up. Simama bana, haujui kushukuru kwa dhambi. Simama bana. Simama bana. Hiyo mpaka injili ishe. Hiyo ndio number 1. Simama wewe. Simama. Haujasema asante. Sasa unataka aje usamehewe na hujasema asante. Hiyo ndio number 1. Yaani makosa ya kwanza umesamehewa kwa dhambi na huwezi kurudisha shukurani. Haiwezekani. Tuendelee na injili. Maandiko imesema hivi, usikize. Ati usimchukie ndugu yako moyoni mwako, ni lazima kumkemea jirani yako, wale usichukue dhambi yake. Yaani ndugu yako lazima umpende. Kuna watu hawapendi mandugu zao. Jinsi tuko mahali hapa, sisi ni watu wa nyumba moja. Ndio maana tulisema ya kwamba usamehewe, ukaona hauwezi kusema asante. Hata kwa Mungu shukuru, ushuhuda utatoa. Utatoa ushuhuda ndio tujue Bwana atakutendea aje.
Amen.
Yule mtu ambaye anampenda ndugu yake, huyo mtu Mungu anampenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza wewe mwenye umesimama hauna Biblia number 1, number 2 hauna kitabu na umekaa na usemi asante. Kwa watu wote ati mmoja ndiye amesema asante. Guza mwenzako muulize, wewe unajua kushukuru? Haya, wacha tusikie. Nimesema kaa chini basi. Si unaona kama singe kudiscipline haungesema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kupitia katika discipline kuna kitu. Maandiko yanasema umkanye ndugu yako wakati anatenda maovu, lakini usichukue dhambi yake. Saa hii tunasema ya kwamba tutembee na vitabu ujue kukaa na ndugu yako. Lakini next Sunday kuna mtu atatembea na kitabu. Ni kweli ama sio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mwenye endi na kitabu shule anaweza kuandika kitu huko? Mtoto yote mwenye anaenda na kitabu shule anaweza kuandika kitu, anaweza pita mtihani, anaweza kufanya revision. Wewe uko na shida, unachukia ndugu yako wewe. Yule mtu mwenye Anampenda Mungu huwa anasikiza Mungu anasema nini. Yule mtu mwenye hampendi Mungu anapenda kumchukia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umpenda ndugu yako. Kuna watu wako hapa sana, tunaongelelea kwa mayouth. Siku nyingine kuna mtoto wetu hapa alikuwa Kilifi na anaitwa nani ule wananzi. Siku nyingine nilipata wanasumbua huyu Shadi, ati sijui amefanya nini, wawili ati Shadi yako na sijui amefanya nini hapo, hajajiunga nao hapana. Sikuwa spare. Huyu ni mtoto wenyu mnafanya hivyo, mnajiunga kutaka kumpiga, alafu mnamsukuma hivyo. Nilimalizana nao kwa barabara. Kilifu ako wapi? Kilifu sijui kama aliambia kwa mama yake tulimalizana. Kilifu si ilikuwa ukweli kitambo. Ukimpenda ndugu yako wewe ni mtu wa maana, lakini kama umpendi ndugu yako, hata wewe unaomba namna gani, hata ukeshe namna gani, kama umpendi ndugu yako wewe ni kazi bure. Wacha tuongee kwa mayouth sana. Watoto mayouth ama wasichana wanakuwa na tuvikundi, anakuwa na kakikundi fulani, kale kikundi kanachukia hii kikundi. Hiyo sio wokovu. Kuna watu wako hapa lakini hawapendani, lakini wakihudumu unapata ati wako kwa njia moja. Yule mtu mwenye anamjua Mungu anakuanga na roho ya kutii na kuonywa. Sababu maandiko yanasema ya kwamba umuonye ndugu yako na umuonye jirani yako, lakini usichukue dhambi yake. Ukiwa kijana ama wewe ni mtu mkubwa, hapa sote ni vijana, hakuna mtu mwenye ako na nywele nyeupe hapa. Ni ukweli ama sio hivyo? Na kama ni nywele nyeupe ni ya ukoo hiyo. Lazima ujue kumpenda ndugu yako, dada yako, upende kila mmoja. Hivyo ndivyo baraka zitakavyokukujia na kukupata kwa jina la Yesu. Si mtu aseme amen. Hapa tukisema dada Beba tunataka tumfanyie fasting, tumuombee, na niseme wangapi watasaidia dada Beba kwa fasting hapa siku 3? Wewe unaona ni wangapi watainua mikono? Wakiwa wengi pengine ni watatu, si ndio? Wewe wengine wako wapi? Wewe mwenye hauwezi kusaidia mwenzako kubeba mkono ama kubeba shida, wewe shida zako nani atakutatulia? Ikiwa wewe ndugu yako analala njaa na wewe unaenda kumsema sema, wewe ndugu yako analala njaa, anapitia changamoto, kuna wale ambao wako na shida, lakini wewe unawekea vikao, wewe inamaanisha huna upendo na yeye. Mtu anayependa mwingine huwa amkalii wala amwekei kikao, lakini huwa anamhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Si wote tuseme amen. Kama uko na upendo na ndugu yako, lazima usimame na yeye. Kwanza nimetangulia kusema our leader aliambia ile group 10 tukutane. Sijui waliitana wakasema twende. Wakaenda. Hiyo inamaanisha kwamba wewe hata mbinguni sijui kama utaingia. Milango zako hata sijui unafikiria mbinguni kuna dirisha. Kama kutoka hapa kufika pale juu ni mbali. Wewe unafikiria dirisha ya mbinguni iko wapi? Kutoka hapa mpaka kwa mawingu kuna mwenye anaweza nyorosha mkono akashika. Sasa ndio nafikiria dirisha utafikia. Wengine wanasema nitafikia kwa dirisha. Waya watakuwa wameweka. Kama unampenda ndugu yako, lazima uwe unamsikiza tena. Na kama unapenda mtu ambako karibu na yeye na anakosea, lazima ujue kumkanya, lazima umwambie kwamba usifanye hivi, fanya hivi. Kuna watu wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeambiwa ile Sunday nyingine, ndio maana tumesema maasha wasimame tu. Sunday nyingine waliniambia maasha walilala kweli. Lakini kuna mtu anaona tu huyu Asha analala, anasema wacha nisiseme, nikisema atanikasirikia. Huyu mtu mwenye anasema hivyo akili yake ni kidogo. Ile roho ya kulala kwa kanisa ni channel inaambukizana. Wafula akilala na huyu akose kusema, kesho ile usingizi itaingia kwa huyu. Next week huyu atalala, huyu atalala. Kama huyu ataona na akose kusema, hii itaambukizwa kwa huyu. Wote utapata laini yote ya mbele imelala.
Na hapa ndio kuna speaker na watalala tu. Kwa kanisa ukiona mtu analala, hebu mshtue. Mwambie usilale, amuka. Mkanye. Hata sema hapa tumuombee, kama ni Hilda tuseme Hilda siku hizi analala kwa kanisa. Kuja hapa tukuombee, tukemee pepo ya usingizi. Kama ni makofi tukupige. Sababu kuna mapepo mengine ni kukemea na mapepo na makofi tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maandiko inasema umkanye ndugu yako. Wewe mtu anakosea kwa kanisa unasema nikisema, pastor anasema ni mimi ndio nimesema. Na unaona hii ni makosa. Unaona tu huyu mtu amekuja kukunya kwa mlango. Unasema ati akikunya hapo ukimsema itakuwa ni mabaya. Alafu nikwambia kuja toa hiyo mafi, utatoa? Si afadhali umesema kukasirikia lakini asikunye siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kukanya makosa ni jambo la maana. Si ati ni vibaya unachukiwa. Mwanadamu anapenda kupapaswa. Ile Sunday ingine ile yenye tuliinulia Mungu dhabihu, Stephen alitoka huko, alikuja sijui ilikuwa saa ngapi, saa 5. Kakuja, wimbo ilikuwa inacheza, akachezea hapa. Kakuja akanifanyia mkono, yani mpati yako kidogo. Akakuja hapa. Akachukua ngoma anataka kupiga wakati wa sifa. Nikamwekelea, nikamwambia wewe ulichelewa, unataka kuchukua ngoma gani? Ndio moyo wake ulikasirika sababu tulimnyima ngoma, si ni hivyo? Lakini aliniambia alifurahia leo amefika hapa saa 5:20. Simpigie Yesu makofi. Saa 3:20, saa 3:20 amekuwa hapa. Hii inamaanisha next week tukimnyima ngoma atakuja saa ngapi? Si ameimprove kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakanya mtu katika mazuri, huyo mtu huwa anapata faida ndani ya maisha yake. Lakini ukikanya mtu katika mabaya, huanga anaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anakosea, unamwambia endelea kufanya. Kuna wamama wako hapa, mtoto yeye anafanya mabaya na mama anamwambia fanya tu, lakini baba yako asijue. Kama ni msichana, wamama wako hapa, unasikia fanya tu, lakini baba yako asijue, sababu akijua mimi na wewe tutaenda kwetu. Kuna kijana anaenda anaiba. Nilisikia mwingine, ilikuwa tu mtu hapa, katoto kaka alienda kakaibia mtu 1000 kakapelekea mama. Mama akasema sawa, wakagawana 500 500. Na mtoto amekosa na amekuibia, ameibia mtu 1000. Lakini mzazi unarudi una support. Unajua mtoto mdogo kama huyu Boni akiiba 1000 na aletee mama, wazee haikuangi rahisi. Lakini kuna boma za wizi. Huyu analeta tu pesa, unaona mama yake, leta. Unajua mama akificha pesa kwa matiti, kuna mtu ataperemba aseme ndani ati iko wapi? Hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza, mama akiiba pesa na afiche kwa matiti yake, kuna mtu atasema inua matiti yako juu niangalie? Na unajua kuna wamama watoto wao wanaiba na wanawapelekea, na ataweka saa ngapi? Saa ngapi? Boni ni wewe ndio wewe unadanganyishia Boni. Boni hawezi kuiba, anasema anaweka. Boni hawezi kuiba. Yuko wapi? Kitambo watu wafike ameweka. Na huko hapo anaweka ukishuhudia. Na mshaka atakwambia iko wapi? Iko wapi? Nasema umeweka hapa wapi? Chukua. Kama ni mwanaume chukua. Mpaka mtu anaona nikisema niguze matiti ya mama wataniandikia kesi mbaya. Mtu anasema sawa tu. Kama umechukua sawa tu. Na kweli ameshuhudia. Usitende mabaya, jaribu kukanya mtoto wako maovu. Watoto wasichana, katoto kasichana kamekuja na mwanaume kakuletea hii mwezi, kamekuja na mwingine anatembea hii mwezi, ati amekuja kusalimia Buda. Unasikia? Niaje Buda? Mimi ndio mwenye nataka kuoa msichana yako. Next month unaona tena mwingine. Sasa huyu ako tuna fegi, hata ameingia kwa mama mkwe. Sasa huyo ni mwingine mrefu sasa tofauti.
Anaongea na mama na anaangalia mama chini hivi, na tena anavuta sigara mpaka mbele ya mama mkwe. Anakuambia msichana wako nilikwambia nitaoa tu, usikuwe na wasiwasi, nitaoa tu, nitaoa tu. Lakini wewe unaendelea kufurahia. Bole mama amepewa shilingi 50. Unaona mama wa mama ndio wanasaidiananga kwa maovu. Ndio wazee tuendelee. Siku nyingine anakuja na mwingine na baiskeli, wamebebana kwa baiskeli ta, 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 na anakanyanga baiskeli tena. Unaona ndio huyo. Ni mara ngapi hiyo? Hiyo ni mwezi wa tatu kama hii, watatu. Mama ameletewa vijana watatu na mzee kuja, unasikia alikuwa classmate wake. Huyo ni classmate. Kama ni classmate na walifanya form 4, classmate inaendelea kufanya nini hapo? Form 4 iliisha, classmate inaendelea. Uko na akili? Kama ni mama ako na akili, kama sio upumbavu. Hata kama ni mtoto msichana ako na akili, classmate inaendeleaje? Na tayari walifanya form 4, hata kuna uwezekano alianguka mtihani na inaendelea kukuja huko. Unataka apate zero ingine, apate zero ingine. Kama alipata huko zero, akuletea zero ingine kwa boma. We, Bwana Yesu asifiwe. Vijana mpo? Si tuseme wote tupo. Vijana mpo? Kama wewe unaona maovu katika watoto wako vijana, jaribu kuwakanya. Mimi juzi nafanyanga time nyingine shughuli yetu hii ya simiti hii. Nikakuwa nafanya ka kitu kazuri mahali mwenye tulikuwa tunafanya naye, nilikuwa ananiambia bana, usiniseti, usiniseti, usiniseti. Akaingia akajificha mahali. Nikaona magari mbili za Land Cruiser zikapita, zikasimama ile kona, zikasimama ile kona. Mtu mwenye ninajua sio mbali hapa chini tu, akaniambia bana, baada hao jamaa kwenda, akazima simu. Kumbe walikuwa wanaenda na tracking. Kufika pale amezima simu, wakaangalia hakuna mtu. Baada wale wa jamaa kwenda, nikamuuliza bwana, kwani shida iko wapi? Akaniambia kuna msichana alikuja kwangu, alinyang'anya mtu Nairobi 180,000. Sasa ile simu yenye alinyang'anya mtu nayo akaniletea, nikaeka laini yangu ndani. So walinipigia simu wakaniambia mimi nimepatikana kwa kesi kama hiyo, niende niripoti. Na mimi nimeogopa, na wameniambia wananitafuta na wamesema watanipata, usiniseti. Sikudanganyi. Alipata pesa siku ya Friday, akasema anaenda Uganda kujificha huko. Hata kama ataenda Uganda, wewe unafikiria maisha yake iko aje? Na ni kijana tu, kijana tu. Wewe mzazi, kijana anaingia kwa nyumba saa ngapi? Halo? Halo. Kijana inastahili ingia kwa nyumba yako saa ngapi? Saa 12 mwisho. Huyo ni kijana. Sasa mtoto mvulana tuanze saa ngapi? Saa 11 mtoto kijana. Wewe unafikiria kama kwa Kabochi mtoto kijana saa 11 inafaa ingie, msichana inafaa afike saa ngapi? Saa ngapi hiyo? Lazima tuwekee watoto wetu limit. Ekea mtoto limitation. Na we kijana usione unachukiwa, ni maisha ya mbele unafanyiwa. Ukiona unachukiwa, muda kidogo tu wewe umeshikwa. Na kweli ukipelekwa ndani utashindwa kusema jambo na utashindwa kujieleza, utaachia wazazi wako vilio. Na Bwana majeshi hataki mambo kama hiyo. Ni vizuri kusikiza sauti ya Bwana, huenda Bwana atakubariki. Ni vizuri kusikiza sauti ya wazazi. Anayenyenyekea uwanga anafaulu maisha yake. Si mtu aseme amen. Tusalimiane kwa jina la Yesu. Mtoto kijana kama mimi, mtoto saa 12 yeye inafaa ingie, kuku ndio zimfuate, sababu kuku kwa nyumba zinaingianga saa 12. Wewe ndio mtoto kijana anafuata kuku, msichana yeye hata haustahili kutoka. Hiyo ndio kujifunza sehemu ya Bwana. Number 1. Na ukipatikana kwa makosa, inastahili wazazi wa kupiga wote wawili. Si ati Mama anakupigia huku, mama akikupiga na baba, wacha na mtoto wangu, wacha. Haya, mama akikupiga, baba akikupiga, huyu anakaa hivi. Hapana. Wazazi mkidiscipline mtoto, mdiscipline wote wawili. Sijui kama kuna mtu ananifuata. Mkichapa mtoto, mdiscipline wote wangapi? Turudie. Mtoto akikosa, discipline yeye mara wote wangapi? Asichukie hata mmoja. Kama mimi hivi nikikulima ngume nione haujasema jambo, teke lazima ikupate. Tunakubaliana? Bwana Yesu asifiwe. La sio hivyo watakuletea vijana hapa tofauti kwa nyumba, mwenye anatembea kwa hivi. Unajua nafikiria ati ni mayoyo na malongo zimelaruka ati unfinished. Sasa unasikia na anakuja tu na anakusongea tu. Anaenda kuona mama mkwe. Akiongea unasikia ni aje jo. Masa, wewe ndio masa ya, wewe ndio masa sheri. Nilikuwa nasema hivi, takuja kumuoa. Mpaka mama anajaribu kurusha misi mingi hivi, lakini wewe umejikaza tu, unarusha vitabu. Na tena kisichana kimesimama hapo na makucha hivi, kimeweka makucha ndefu hivi kama shetani. Na mzazi anakubaliana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Watu tuseme amen. Watoto vijana, na yeye tena ni kiraka ingine. Akujake huyu. Tena nasikia mama yake anasema, siku hizi ai Yubri mnijogo. Nini? Yubri mnijogo. Mpaka anaambia Yubri, ningetafuta tu kwa wawili wazuri. At least huyu kama huyu hakutaki nachukua huyu. Sawa. Mzazi anakubaliana naye haraka sana. Sasa mzazi anafurahia hiyo, ajui anaona kesho unaona mtoto ni kama anapiga firimbi. Amekonda, unamuuliza nini, macho inaingia ndani, ni hivyo hivyo hivyo. Mwisho wake maisha yanaisha. Mzazi anakataa kukanya mtoto. Mtoto anakosea, mzazi anakataa kumkanya. Hapa tulihubiri mambo ya longo, si ndio? Ni ukweli ama si ukweli? Ni ukweli ama si ukweli? Tulifundisha tu kufundisha? Longo tunafundisha ama hatufundishi? Nikienda Facebook unaingianga kidogo, nakutananga huko na maneno. Mwingine ako uchi tu bure, ako Facebook. Mwingine amevaa long mpaka hapa imechora V, mpaka amesimama hivi. Mpaka vijana wa ulimwengu wanaandika hapa so nice, tena anajibu anasema thank you. Mpumbavu huyo. Baadaye juu ni shetani anamuelekeza na anafurahia katika maisha yake. Hauna akili ya kukanya mtoto wako. Hawezi ambia mtoto hii ni maovu. Mimi niliambiwa niambie tu watu ukweli, itanisaidia. Sikudanganyi. Yule mchungaji anaangalia pesa yako na angalie roho yako, ataanguka. Afadhali niangalie roho yako, vitu vyako vifuate baadaye. Si mtu aseme amen. Lakini hatuwezi kuchapa. Si mimi nakutananga tu nao wamevaa long. Siwezi kuwachapa. Lakini ukao ukijua kizuri kinajitembeza ama kinajiuza. Hiyo ndio swali nafaa ujiulizange. Kizuri kinajitembeza ama kinajiuza? Kizuri kinafanyikaje wenye mnajua? We, kizuri kinafanyikaje Odhiambo? Kizuri. Kizuri. Kizuri hakijitembezi. Ukitaka kujua kitu ni kibaya, ukutana na mtu ako na vitabu ati nunua kitabu, ninauza vitabu, nunua steel wire. Unafikiria ni steel wire? Ni nywele alipaka rangi. Nywele. Hakuna steel wire hapo. Ukiona kitu kinatembezwa kinaletwa kwa boma yako hivi, mboga. Zile mboga kuna uwezekano zimeibwa mahali. Kitu kibaya huwa kinajitembeza. Na sikudanganyi, naongelesha mtoto mwenye ako hapa. Kuna vijana, we Mary simama. Yeah? Simama Mary. Wacha tukupatie mshipi. Wewe unajidanganyisha ati ulikuwa umeenda kujisaidia. Utajisaidiaje na umekuja late kidogo? Ukitoka kwa nyumba unajisaidia kabisa, si ni sawa kama maisha. Wewe inastahili kujisaidia kunafungika, sababu nani atasimama hapo?
Wacha tukupatie mshipi kwanza. Mary, shika hii. Ukikataa unairudisha. Jifunge hivi, sawa? Jifungie hapa. Hapa. Alafu nguo itakuanga ndefu kidogo inakuja hapo. Sababu ukiinama si unaona kuna kitu watu wataona sio mzuri. Siko sawa. Napita huku. Ndio ni full, sawa, ni nguo full kama maternity, lakini sasa walikata chini. Si hata nyinyi wote mnaona. Si mtu aseme amen. Si mnipigia makofi sababu naambianga watu ukweli. Ukweli mtupu. Huyo ni Asha, akikwambia kaa hapo unasonga. Wale watu wa Asha anamwambia songa pale, anasema sisongi, sitakuja hiyo kanisa yenu. Baadaye ungeanzisha kanisa upeleke huko Kisirani, unaleta kwa kanisa la watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Usikie chenye nakwambia. Unaona kitu kizuri huwa kinajiuza. Kitu kizuri. Msichana mwenye anajua kujitunza anakaanga kwa nyumba yao. Baba yake na mama yake wakikuja wanampata amerelax. Sikudanganyi. Utaona siku moja Range Rover imekuja imesimama hapo, wanasema twende tuangalie kuna mtu wako hapa. Kizuri kinajiuza, lakini kitu kibaya kinavaa paka miniskirt, hiyo kimejaza virusi ndani mwake, kinajitembeza kitembeza huko, kinavaa long unfinished. Long, ukiona mtu amevaa long unfinished na ni msichana, huyo mwanaume kama uko hapa kijana, usijaribu hata kumuita my dear, sababu hizo ni shida number one, akili zake hazijakamilika, unfinished. Simpige Yesu makofi mazuri. Amevaa hapa, kama amevaa longi imeraruka hapa mpaka suruali ya ndani inaonekana, na amesimama mbele ya baba yako. Unafikiria atafanya nini kwa kijiji? Nauliza, atafanya nini kwa kijiji? Amevaa longi ya unfinished, na we kijana umesimama na anakaa kama chupa ya Coca-Cola ndani, na we umekubali kwenda na yeye, atafanya nini kwa kijiji? Oh, haleluya! Si mtu aseme amen. Kizuri kinajitembeza, kibaya kinajiuza, ama kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Angalia ni gani gani mzuri. Ukiona kweli kizuri kinajiuza, utakujiwa tu. Wewe vaa longi, vaa miniskirt, paka makucha jinsi unataka, toboa masikio yote kama plastiki yenye ilitobolewa ya mshereha, toboa, ongeza, jaza, toboa mapua, toboa mapua ingine, weke ingine hapa, hii nyingine hapa, auoleki kiraka tu, hakuna mwenye atakuoa. Yaani unajaribu kujirembesha lakini hauoni. Angalia msichana mwenye anaoleka, ana vitu vingi huku, yaani anaenda jinsi Mungu alimuumba, pengine ameshuka hapa. Lakini mimi nikutana na msichana ametoboa hapa, ametoboa hapa, hata salamu peke yake simpatii, sababu huyo mtu kuna uwezekano ni jini. Sikudanganyi, kuna uwezekano huyo mtu ni mapepo. Na huyo akisimama na kisu kwa nyumba akwambie, sikudanganyi, nitakudunga, atakudunga. Amekutana na makubwa yenye hujaiona. Si mtu aseme amen. Wazazi, usipokanya mtoto wako kwa mabaya, shauri yako. Kesho hii wengine watakujanga wanaoleka na wewe unashindwa. Mpaka utawaulizanga, kwani huku nje watu hawaoni? Wanawaona, wanaona shida. Wewe unaweza beba shida ulete kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza leta shida kwa nyumba. Niliona mchungaji mwingine, mama amesimama kwa madhabahu na amevaa longi, anakaa kama chupa ya Coca-Cola imeenda hapa paka hapa pameenda kama Coca-Cola tu hivi. Hapa imeunda capital V hapa. Na ni bibi ya pastor na amesimama, tunasikia praise the Lord. I need us to stand up. We need to praise. May our living God come to us. Hallelujah. Hallelujah. Anakaa kama shetani. Na unaona kuna vijana wako hapo, unasikia amen. Kijana akiona hiyo vi anasema, na tena amejikaza.
Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hapa na bwana yako anaenda kwa kanisa kama hiyo, mtoe huko, sababu hiyo mama atachukua tu. Kama tunakubaliana tuseme amen. Kanya watu kwa maovu yao, lakini usibebe dhambi zao. Hata watoto wenye wako hapo wenye tunawakanya, si kuna wenye ni warefu, kuna wafupi, kuna wako na akili, wengine hawana akili. Sikudanganyi, nitakukanya, lakini sitabeba dhambi zako. Nitakuachia maovu yako iende kupige we mwenyewe, sio inipige mimi. Mtu aseme amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Unajua uchungu inaumiza, lakini mabaya yanafurahisha moyo. Hata mimi mtu akinikataza mabaya kama anatenda nasikianga machungu, lakini finally itanisaidia. Najua inakuguza mahali, inakufanya uchukiwe, ujichukie mpaka unichukie, lakini kesho itasababisha matunda kwa maisha yako yenye itafanya na mimi nifurahishe. Si mtu aseme amen. Siku nyingine ile maombi tulikuwa nao, wacha hii yenye tumeanza. Ingine nilikuwa naonyesha wenye tulikuwa nao hapa mayouth nguo za kuvaa za ndani. Sijui watu walipeleka wapi choka zangu. Nguo ya ndani, imagine ni uzi. Imechorwa tu hivi uzi moja, uzi moja. Alafu hapa ndani ni uzi moja. Uzi. Uzi. Hey. Shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Kweli hii uzi hivi kuna kitu imeficha kweli? Hivi. Hivi. Kuna mtu anajifanya haoni. Hivi kuna kitu imeficha. Unajua watu wanaona iko hivi, alafu iko hivi. Na ni suruali na mtu amenunua 700. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu akikuona anaona wewe umechanganyikiwa. Tena mama anaona mtoto wake amefua kitu kama hii na ameweka kwa kamba hapo. Tena mama anajua tu hii ni ya mtoto wangu. Hiyo ni suruali ama ni kamba ya kufungia kuku? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Guza mwenzako mwambie funguka akili. Mwambie funguka akili. Shetani alikuja kuleta vitu. Engine ni kichungi tu. Nimeona hata pale town nimepita juzi ama jana. Engine ni kichungi tu, kichungi tu, ni kichungi tu. Kweli mtu akivaa, hata kuna wengine ni wasichana wako na akili, hata wamama. Amevaa nguo ni kichungi. Uke hapo unaona paka mbele, hata wengine wanaingia madhabahuni na anatembea kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako akili zako ziko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna manguo nafikiria hii ni fupi kidogo, lakini kuna wasichana wanavaa tu nguo kama hii full hivi. Sasa zinakuanga hazina hii. Hata huku kumejaa msitu, unaweza shangaa ni Karura ama ni Mount Elgon hii. Kumejaa na amevaa tena nguo kufupi kama hii. Na huku ndani tena pengine hana suruali na anaenda kwa duka. Hata naonanga mwingine akitoka hapa hapa miguu unaweza fikiria ni ngamia, tena kunaenda tu kwa duka hivi na kumenyamaza huko na nini kama nguo kama hii. Huyu ako na akili. Na tena mzazi wake atamwambia wewe ni mtoto mzuri. Yeye inastahili apokee kanza mara moja, kitu yake ioze, ashindwe jinsi atasema, aanze kuficha. Unajua akipata tu kidonda hapa atavaa nini? Akivaa hapa kidonda, apate kidonda na yenye inanuka, inzi zinajaa, atavaa nini? Zitapita magoti. Kwa hivyo kama uko hapa unataka kubadilika, vaa kitu kirefu, la sio hivyo pigo za Bwana zijaze mavidonda hapa hivi, zianze kukufanya uvae ndefu mpaka uzoee kuvaa ndefu, ndio pengine hizo vidonda zipone. Unajua kuna vitu tunasababisha zinaleta shida. Nguo kama hii msichana anavaa tu bure hivi hivi kama hivi hivi, na tena mzazi anafurahi.